Nataka nikwambie hata kina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanasiasa na walikuwa na Mungu aliye hai.
Don't be surprised how come out politics. Even Daniel, Meshach and Abednego, they were
Kuna watu wengine yamkini Mungu hajakuita kushika microphone kuhubiri, lakini amekuita kwenye eneo la kisiasa na lazima usimame kwenye wakati huo na upiganie kile Mungu alichotaka ufanye.
some people are not called. Some people are not called to hold the microphones and preach the gospel. They were called in politics.
One among of the greatest problem of Pentecostal people is when people, they are born again, feel the Holy Spirit, the first assignment they think of is all about preaching.
Ndio shida ya Pentekoste, wanapojazwa Roho Mtakatifu na kushika microphone, wanachofikiria cha kwanza ni kuhubiri tu.
Wanajua nimeitwa kuhubiri.
Wanajua I'm called to preach.
Nani atakuwa mwanasiasa mwenye heshima?
Who will become a respectable politician?
No one.
Hakuna.
Nani atarudisha heshima za viongozi? Hayupo.
Who will bring back the honor of leaders?
They are in the spirit, they say, they think the only mission to do is preaching.
Wapentekoste wapo katika roho wakifikiri kwamba kazi pekee ni ya kuhubiri.
Na wengine wakasema tunataka rais ambaye atahubiri mtaani. Mimi sitaki rais wa kuhubiri mtaani, nataka rais atakayehubiri ofisini.
And some people say they want the president to preach the gospel in the streets.
I don't know if you know what I'm talking about.
I don't like that.
Wewe ukiokoka leo, Bwana akakujaza Roho wake Mtakatifu, ukaenda ukawa rais wa nchi yoyote kama sio Tanzania, hatukutegemei tu kukuona unahubiri mtaani.
If you're born again today, and the Lord filled his Holy Spirit, you become the president in any country, not Tanzania. We don't expect you to be preaching the streets.
Tunategemea kuona namna ambavyo ofisi yako itamhubiri Kristo kwa utii, usafi, unyenyekevu na uchamungu. Hiyo ni zaidi ya kunena kwa lugha hadharani.
We expect your office to reveal Jesus Christ in humbleness, in righteousness, in everything. It's more than preaching Christ in the streets.
Haina sababu ya kunena kwa lugha hadharani
There's no reason to speak in tongues in public.
ukahubiri kila mahali na kila mtu akakuona,
You preach everywhere and everyone sees you.
lakini ofisi yako haihubiri.
But in your office, there's no preach.
Na hayo ndio maisha ya walokole.
And this is the life of the born-again people.
Tukija kanisani huku, kwa kweli tumeokoka, lakini ofisi zetu hazitutambulishi kama tumeokoka.
You come to church, truly we are born again. But our offices do not introduce us as we are born again.
Tunakula rushwa kama watu wengine, tunaiba kama watu wengine, tunafanya mavigisu maofisini kama watu wengine, tunawagonganisha watu kama watu wengine.
We take bribes with other people. We steal like other people. We conspire just like other people. We make conflicts in the offices like other people.
Naomba nikuambie neno moja hapo, ni tafsiri ya kwamba wokovu wako sio wokovu bado.
Let me tell you one word. That means your salvation is not yet salvation.
Watu watawatambua ya kuwa mmekuwa wanafunzi wangu, sio kwa kusema, bali kwa matendo yenu.
People know you've been my disciples, not by speaking, but through your works.
Narudia kusema, hatuhitaji tu rais anene na kwa lugha hadharani,
I repeat saying, we don't need a president that's speaking tongues in public.
atatusababisha wokovu utukanwe.
Will cause salvation to be despised.
Tutahitaji rais ambaye hata kama atakaa sijui ni kwenye serikali,
We need a president, even if he's in the government,
akamhubiri Yesu kwa ofisi yake,
will preach Jesus in his office.
kwa mikataba atakayoingia, kwa mwenendo atakaokuwa nao.
Through the contract he's going to enter, through the character he's going to have.
This is what Pentecostal people they need to know.
Ndicho hicho wa Pentecoste inapaswa wafahamu.
Hatuhitaji tu bosi anene na kwa lugha.
We don't need a boss who speaks in tongues.
Kama bado ananena kwa lugha na bado ofisi yake haimtafsiri Yesu,
But if he speaks in tongues and his office does not translate Jesus, not yet.
bado kuna kitu kinamisi.
Not yet. Something is missing somewhere.
Hallelujah. So a man must know the vision.
Hallelujah. Mtu lazima afahamu maono.
Kwa sababu Mungu alihakikisha ya kwamba amempima Adamu maturity ya kichwa kwanza, uelewa, kabla ya kumpa mke.
God made sure that he measured the maturity of Adam before he gave him a wife.
Akaumba wanyama wote,
God created all the creatures and he brought them before Adam to give them names.
alafu akamletea Adamu awaite majina. Alipomaliza akasema huyu anaufahamu tayari, ameelewa maono yake, ndio akamletea mke.
After he finished, he said, this one has understanding. He understands his vision. Then he brought to him a wife.
A man must realize his vision.
Lazima mwanamume atambue maono yake.
Yeye ni nani na kwa nini amekuja duniani kabla hajaoa.
Who is he? And why he has come to the world before getting married.
Mtu asikudanganye kwamba we nioe tu sielewi, tutaelewa mbele ya safari.
No one should lie to you that just marry me, we shall understand as we are moving.
Umekutana na tapeli.
You have really met a con man.
You must know your picture, your vision, where God is about to bring you.
Lazima ujue maono yako, Mungu anakupeleka wapi.
That's the second responsibility of a man.
Hilo ni wajibu wa pili wa mwanamume.
He must know the vision.
Lazima afahamu maono.
Nini Mungu anataka kwenye maisha yake?
What God wants in your life.
Na huwezi kuwa kila kitu.
And you cannot be everything.
Kuna kitu kimoja Mungu amekuumbia.
There is one thing God has created you for.
Alama ya kwamba Hujui wewe ni nani ni kufanya kila kitu.
The sign that you don't know who you are is when you do everything.
Sijaona mtu aliyefanikiwa kwa kufanya kila kitu,
I've never seen a man who has succeeded by doing everything.
lakini nimeona watu waliofanikiwa kwa kufanya kile walichotumwa kufanya duniani.
But I've seen people prospering for doing what they were sent for.
Na naomba nikutie moyo, ikiwa unataka kufa, ukitaka kitu kikuue duniani, hakikisha unayafia maono yako.
Let me encourage you. If you want to die,
Die for your vision.
make sure that you die for your vision.
Die for your vision.
Kufa kwa ajili ya maono yako.
Die for what caused God to create you.
Kufa kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu alikusababisha uwepo.
Hiyo ni moja. Then die for Christ.
One. Kufa kwa ajili ya Kristo.
Nafahamu watu wamefia siasa ambao sio wanasiasa.
I know people who die in politics.
Hasara.
They are not politicians.
How can you die for politics while you are not a politician?
Unakufaje kwa ajili ya siasa wakati wewe si mwanasiasa?
It is a waste of your time.
Ni kupoteza. Ni kupoteza muda.
Na ukicheza huku duniani watu wakisha kujua hujui ulicho nacho watakutumia na watakutoa sadaka ufe kwa vitu vyao na sio ufe kwa kile ulichotumwa kufanya.
And if you play around, If you don't know what you have, people use you for their own benefit and not for what you are sent for.
Cha kwanza kwa mwanaume ni hicho nilichokisema cha kwanza.
So the first for man, what I've said.
Cha pili, he must know the vision.
Second, lazima afahamu maono.
Do you know?
Unajua,
Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia.
the Bible says without vision,
You will never find a man with a vision without a character.
huwezi kumkuta mtu mwenye maono asiyekuwa na tabia.
Maono yatakusababisha kile cha pili cha wanawake huo umesha kimaster.
The vision will cause you to master the second point for a woman.
Nimesema cha pili, si unakikumbuka?
The second one, I think you remember it.
Value.
The value.
There is a relationship between value and vision.
Kuna uhusiano mkubwa kati ya thamani na maono.
If a man has a vision, must create a value.
Kwa hiyo kama mwanamume ana maono lazima atengeneze thamani.